Moja kati ya sababu zinazopelekea upotevu wa viumbe hai baharini, ziwani na mtoni ni uchafuzi wa mazingira. Kamera ya Kanyuka TV imekumulikia kukujulisha au kukuelezea ni sababu zipi zinazopelekea uchafuzi wa ziwa hili Tanganyika mkoani Kigoma. Tunaweza tukatolea mfano ambao unaweza ukasababisha upotevu wa viumbe hai ziwani, baharini na mtoni. Mojawapo ni shughuli za binadamu ambazo zinapelekea upotevu wa samaki. Mfano wa samaki hizo tunaweza tukasema ni migebuka, nai na zingine zinazopatikana katika ziwa Tanganyika na vyanzo vingine vya maji. Leo tutakwenda kujua sababu zinazopelekea uchafuzi hasa katika ziwa Tanganyika. Hizi ni miongoni mwa sababu zinazoweza zikasababisha katika vyanzo vingine vya maji. Langu jina ni Rose Mbogo wa Kanyuka TV.
Uchafu wa mazingira, uchafu mwingi sana kama mvua ikinyesha na mawimbi yakitokea, uchafu unatoka Kongo. Na hapa Tanzania mvua ikinyesha, uchafu unatokea huku juu Kigoma, unateremka chini. Kwa hiyo uchafu wote kama vile unavyouona huu unatokea huku juu na Kongo.
Unaweza kutuambia ni madhara gani yanayoweza kutokea kama ni kwa wananchi au kwenye shughuli za binadamu wanazoendelea kuzifanya katika ziwa hili?
Madhara yanakuwa ni makubwa kwa sababu uchafu ukizidi sana ziwani, kwa sababu ziwani haya maji wengi sana wanayatumia kwenye kupika, kuosha vyombo. Sasa wengi sana wanakaa wanazulika na vipindupindu kwa sababu maji ni machafu. Maji yanatokea juu, watu wanaachia vyoo vyao, siku mvua ikinyesha wanaachia vyoo vyao, maji yanashuka chini. Uchafu wote wengine wanategesha kwenye mifereji, uchafu wote unashuka chini, kama mvua ikiwa nyingi, maji yote yanashuka chini. Yaani mimi nilikuwa nachowaambia kitu kimoja, hao watu wa Uswahilini watakiwa wawe makini, wakusanye chupa zenye yani uchafu wote ukatupe jalalani. Halafu jalalani ndio wataenda kutupa sehemu panapohusika. Lakini unapokuwa unatupa kwenye mfereji, mvua ikinyesha uchafu wote unakuja bichi. Lakini sasa huwezi kujua madhara ya bichi. Kuna watu wengi sana wako hospitalini wanaumwa vipindupindu, matumbo, nini, ni matatizo tu.
Una ombi gani kwa serikali?
Kwa ombi langu naomba tu wafuatie mazingira usafi Uswahilini.
Naitwa Mariam Ahali, mkazi wa hapa juu Mlole.
Ndugu mtazamaji wa Kanyuka TV, tumekutana tena na mkazi wa maeneo haya ya ziwa Tanganyika. Atatuelezea ni sababu zipi zinasababishwa na uchafuzi wa mazingira, lakini pia ni madhara gani yanatokea katika ziwa Tanganyika iwapo uchafu wa majini utaendelea kuwa mwingi sana.
Sababu ni kwamba uchafuzi wa ziwa Tanganyika, mifereji ni mingi ambayo imeelekezewa kumwaga ziwa Tanganyika. Na maana uchafu wote wa mifereji ya Mwanga, Majengo, wapi wameelekezea ziwa Tanganyika. Ndio maji yanaleta ya mvua inamwaga ziwa Tanganyika, na ndio maana uchafu ni mwingi kwenye haya maji ya ziwa Tanganyika.
Unaweza kutuambia ni madhara gani yanaweza kujitokeza iwapo uchafu utaendelea kuwa mwingi humu ziwani?
Madhara yatatokea kwa sababu kama hivi tuna wauguzi wa vipindupindu, kwa sababu maji ni machafu ya ziwa Tanganyika. Sasa hivi kuna ugonjwa wa kipindupindu umezuka kwa ajili ya haya maji ya ziwa Tanganyika, maana ni machafu. Sasa hivi yanaelekea kuwa kijani kwa ajili ya uchafu mwingi.
Kama tunavyojua kwamba uchafu wa ziwa Tanganyika unasababishwa na baadhi ya shughuli za binadamu. Je, unawaambia nini hao watu wanaojishughulisha na uchafuzi wa ziwa Tanganyika?
Nilikuwa naomba serikali iteue watu ambao watakuwa wanafanya usafi, wachimbe shimo ile yale mauchafu wao wanadumbukiza kwenye shimo, yasiwe yanamwaga ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika yako yanakuja maji tu, yasije mauchafu. Ninaomba serikali tusaidie kwa hili, kwa sababu tunaathirika, maji ni machafu. Iteue watu ambao wao wanawalipa, wanaenda kufanya usafi kwenye ziwa Tanganyika kwa ajili ya kutusaidia sisi wananchi.
Mimi naitwa Paulo Nasibu, mkazi wa Mwanga Majengo.
Ndugu mtazamaji wa Kanyuka TV, tumebahatika tena kukutana na mkazi wa maeneo haya ya ziwa Tanganyika. Atatuelezea pia sababu zinazopelekea uchafuzi wa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma.
Uchafuzi wa mazingira ni unatokana na sababu nyingi. Kwanza, machupa, mifuko inayotupwa kwenye mitaro na mifereji Asilimia nyingi inatiririsha maji katika ziwa Tanganyika. Kwa hiyo uchafuzi unasababishwa na utupaji taka ovyo.
Wanaotupa taka ovyo ni wananchi. Je, ni sababu zipi zinapelekea wananchi kutupa taka ovyo?
Kwanza vizimba. Vizimba vingi sasa hivi vimeharibika na hata wanaochukua jukumu hilo la kutupa taka imefikia hatua wameshindwa kutokana na vitendea kazi. Kwa hiyo labda manispaa wangeweza kuwasaidia labda kuweka vizimba kila sehemu kwa ajili ya kutupa taka, ingepunguza utiririshaji na utupaji wa taka ovyo.
Kwa muhimu.
Kwanza kipindupindu ni nambari moja. Hii yenyewe haina nini wala nini. Yaani kipindupindu ni zawadi kutokana na utupaji taka ovyo. Serikali iangalie kwa sababu kwanza itaigharimu. Yaani kipindupindu kikiingia itaigharimu serikali. Kwa hiyo ni manispaa waangalie kama serikali, mkuu wa mkoa pia aangalie na watu wake na timu yake ya afya ili waweze kudhibiti hiyo hali mapema kabla hali haijawa tete, kwa sababu hata hivi na kuna wasiwasi tayari milipuko kulingana na matangazo tayari imeshakuwa kila sehemu, watu wameshikwa na vipindupindu. Kwa hiyo serikali ya mkoa iangalie hili ili kunusuru hilo janga la kipindupindu.
Maji ni uhai. Maji yamebeba sehemu kubwa katika shughuli za binadamu. Takribani asilimia 75 ya uso wa dunia imebebwa na maji na asilimia 25 imebebwa na ardhi. Leo tumetembelea katika maeneo ya Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Tumekutana na wadau mbalimbali au wananchi mbalimbali ambao wametuelezea kuhusiana na vyanzo vinavyopelekea uchafuzi wa mazingira hasa katika maeneo haya ya Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Wameweza kutoa maoni yao na ushauri juu ya nini serikali ifanye kuhusiana na uchafuzi huu wa Ziwa Tanganyika. Langu jina ni Rose Mbogo wa Kanyuka TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.